Kuna matamko mawili, tuna tamko la nazzalna na kuna tamko katika Qur'an anzalna. Ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu anasema nazzalna, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Hii nazzalna inatokamana na tanzil, kwa sababu tanzil maana yake ni at-tanjim wa tafriq, ndio maana ya tanzil, at-tanjim wa tafriq, yani kitu kushuka kidogo kidogo au kwa utaratibu, inaitwa tanzil. Hiyo ndio nazalna. Kwa hivyo kitu kikiwa kinashuka taratibu kidogo kidogo, inasemekana katika lugha ya Kiarabu nuzila au tanazzala. Ikiwa kinashuka kwa mshuko mmoja, inasemekana katika lugha ya Kiarabu unzila. Hiyo ndio tofauti ya lugha ya Kiarabu katika balagha, masala ya bayan. Kwa ushahidi wa maneno haya, au vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia lafzi ya nazzalna, hakutumia lafzi ya anzalna? Ni kwa sababu ya kuwa Qur'an ilishuka kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam sio kwa mshuko mmoja, bali ilishuka kwa utaratibu kwa muda wa miaka 23. Ndio asli ya Mwenyezi Mungu kusema nazzalna. Tamam? Vitabu vilivyopita vya nyuma, Taurat wal Injil, havikushuka kwa utaratibu, vilishuka vyote kwa pamoja kwa mitume. Taurat unzila ala Musa jumlatan wahida, Injil ala Isa jumlatan wahida. Haikushuka kama Qur'an, aya hii kisha inashuka sura hii, kisha inashuka aya hii, kisha inashuka sura hii. La, zilishuka zote kwa pamoja. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia Taurat na Injil anatumia anzala, akizungumzia Qur'an anasema nazala. Tizama aya hizi katika Qur'an. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mimbabi taakidi. Halafu anasema na mkiamini vile vile kitabu ambacho kilichoshuka juu ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam kwa utaratibu, nazala ala rasuli. Na vile vile muviamini vile vitabu vya nyuma vilivyopita ambavyo vilishuka kwa mshuko mmoja kwa mitume waliopita, wal kitabi alladhi anzala min qabl. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa anzala at-taurata wal injil. Kwa hivyo inapokuja katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema nazzala, kwa sababu Qur'ani ilishuka kwa taratibu. Vitabu vya Taurat na Injil vya nyuma Mwenyezi Mungu anatumia anzala, wa anzala at-taurata wal injil. Hakusema wa nazzalna at-taurata wal injil, la, amesema wa anzala at-taurata wal injila, kwa sababu hivi vitabu vilivyopita vilishuka kwa mshuko mmoja. Mpaka wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ya kwamba ilmu hii walikuwa wanaijua kwamba vitabu hivi vilishuka kwa mitume waliopita kwa mshuko mmoja. Ndio maana katika yale mambo ambayo waliomjadili nayo Mtume alayhi salatu wasalam, wakamwambia laula nuzila hadha alqur'anu jumlatan wahida, mbona Qur'ani hii haikushuka kwa mshuko mmoja? Kwa sababu wanajua kwamba vitabu vya nyuma vilishuka kwa mshuko mmoja. Mwenyezi Mungu akawajibu akawaambia kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila. Hiyo ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hakuiteremsha Qur'ani kwa mshuko mmoja kwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Alhikma fi dhalik linuthabbita bihi fuadak, kwa sababu ya kuthubutisha moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu kutumia tamko la nazzalna. Kwa hivyo aya inasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Ukisoma Qur'an ukiwa unaipekua katika ayat, pengine wewe ukauliza swali linalosema kama swali linakuja kama ifuatavyo: kama Qur'an, katika Qur'an inatumika lafzi ya nazalna, mbona pahali pengine imekuja anzala? Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu, anzala fi lailatul qadr.
Kwa mfano mwingine Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Ha. Man ya'rif al-jawab? Sasa hivi tumesema katika maneno ya wanazuoni wanasema ya kwamba nazala ni ile kwamba Qur'ani nazala mufarraqan wa munajjaman. Qur'ani imeshuka kwa utaratibu na polepole. Ndio maana tunatumia nazala. Vitabu vilivyopita vimeshuka kwa mshuko mmoja. Mwenyezi Mungu anasema wa anzala at-taurata wal injil wal kitabi alladhi anzala min qabl. Sasa mbona hapa kwenye aya hii Mwenyezi Mungu anasema shahru ramadhana alladhi unzila, hakusema nuzila fihi alquran? Naam. Man ya'rif aljawab? Haya, hao mbali na hao wanafunzi wetu walioko hapa. Wale wengine ambao wageni. Mani? Naam Sheikh. Naam.
Qurani nzima iliteremka kwa mbingu ya kwanza jumla, alafu baada hapo ndio ikaanza kuteremka.
Aha. Naam. Aiywa, ahsant. Ndio majibu yako alikuwa Sheikh maneno hayo. Ahsant. Barakallahu fik. Anzala katika aya hii inarudi katika ile Qur'ani kushuka kutoka kwenye Lauh al-Mahfuz kuja katika samaa dunia. Yote ilishuka kwa mshuko mmoja. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametumia anzala. Kwa hivyo ukiona anzala katika Qur'an inarudi katika mshuko wa kwanza, kwa sababu Qur'ani imeshuka mishuko miwili. Mshuko wa kwanza kuanzia kwenye Lauh al-Mahfuz ikaja katika samaa dunia, huo ni mshuko wa kwanza. Na katika mshuko huo Qur'ani ilishuka yote kwa pamoja. Ndio asli ya Mwenyezi Mungu kusema inna anzalnahu fi lailati al-qadr. Qur'ani yote ilishuka katika mwezi wa Ramadhani, yote ikashuka. Halafu katika samaa dunia ikaanza kushuka Qur'ani baada ya hapo mufarraqan. Ndio kwenye samaa dunia sasa ikawa ni nazalna. Kwa hivyo ukisoma kwenye Qur'an ukiona anzala pamoja na Qur'an unajua kwamba mshuko huo ni ule mshuko wa al-lawh al-mahfuz ila samaa dunia, kama alivyosema ndugu yetu Suleiman. Barakallahu fik. Kwa hivyo itakuwa aya hizi hazikutatizi. Ukisoma siku nyingine ukasema ah, mbona hapa tumesema Qur'ani inatumika neno nazala lakini hapa imekuja anzalna. La, hii anzalna inakuwa ni mshuko wa kwanza. Kisha inakuja mshuko wa pili kwa utaratibu kama ilivyokuja katika Qur'an.